Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Kama hujawa mwanafamilia wa Uhondo Online TV, ni vyema uka subscribe ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zote ambazo tunakufikishia. Nina ripoti kutokea Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi George Simbachawene ameviagiza vyombo vya ulinzi na usalama vilivyo chini ya wizara yake kuwakamata na kuwachukulia hatua kali wale wote wanaotumia mitandao ya kijamii vibaya ndani na nje ya nchi kwa kuwakashifu viongozi wa serikali. Simbachawene amezungumza hayo leo jijini Dodoma. Amesema hali ya kuwadhihaki viongozi kwenye mitandao ya kijamii halitavumilika na hivyo kuanzia sasa hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao kwa wale wote watakaoendelea na tabia hiyo.
Tukiwa tumekutana vyombo vyote vya usalama vilivyoko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, na nia na madhumuni katika kazi yetu hii ya leo ni utaratibu ambao tumeuanzisha sasa, na tutakuwa tunafanya hivyo katika kukutana na vyombo vyote kila baada ya miezi mitatu kutathmini na kuona hali ya usalama wa nchi na shughuli zinazofanyika katika masuala mazima ya mtizamo ya kiuhalifu. Jadili katika kikao chetu hapa itakuwa swala linalohusiana na uhalifu wa kimtandao. Uhalifu wa kimtandao umegawanyika katika maeneo mawili. Kuna uhalifu ambao wanatumia mitandao kufanya wizi. Mtasikia, mnajua kwamba kwenye mitandao kuna wizi mwingi unatokea kila siku, utasikia huyu kaibiwa, huyu kaibiwa, imekuwa hivi. Lakini kuna uhalifu mwingine ambao ni mtu anatumia mitandao ya kijamii kukashifu watu wengine, kudharau watu wengine, kutukana watu wengine, na huo ni uhalifu pia mmojawapo. Kwa hiyo sisi kama Wizara ya Mambo ya Ndani tukishirikiana na wizara nyingine tumekuwa na vikao vya pamoja, na jana tumemaliza vikao hivyo, na tunaendelea na maandalizi wa kuhakikisha kwamba tunapambana na uhalifu wa kimtandao, cyber crimes. Na katika kufanya hivyo tunakusudia kuanzisha kanda 6 za uchunguzi mbalimbali za kimaabara, na wakati rasmi utakapofika wa kuelezea jambo hilo kwa kushirikiana na wizara zile ambazo tunashirikiana kama wizara 7 kwa maelekezo tuliyopewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, ili kuhakikisha kwamba uchunguzi wa kesi zinazohusiana na cyber, makosa ya jinai ya kimtandao unafanyika kwa haraka na matokeo yanaenda kwa haraka na kesi zinaisha kwa haraka. Kama mnavyofahamu, wizi wa kimtandao umekuwa ni tatizo kubwa. Nataka niwahakikishie Watanzania kwa jitihada ambayo serikali inafanya kwa kushirikiana na vyombo vyake na hasa jeshi la polisi, wizi wa aina hii baada ya muda mfupi utakuwa ni historia, na wote wanaohusika na wizi wa namna hiyo tutahakikisha kwamba wanakamatwa, na kesi zote ambazo ziko sasa ambazo zimetokana na wizi wa kimtandao, iwe ni kwenye benki, iwe ni kwenye simu yako, tutahakikisha kesi zote tunaziorodhesha, tunakuwa na takwimu yake, lakini tunaziangalia namna zinavyoendeshwa. Kwa hiyo agizo langu kwenye eneo hili la wizi wa kimtandao, swala la wizi, ni kuagiza jeshi la polisi kwa kushirikiana na ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu wa serikali kuhakikisha kwamba kesi hizi kwanza zinapelelezwa kwa kasi, lakini tunataka tujue database na orodha ya kesi zote za wizi wa kimtandao. Watu wameumizwa sana, watu wameibiwa sana, wako wastaafu ambao hela zimeingia tu wamekuta hela zimeondolewa. Hela inaondokaje kwenye akaunti? Lazima mtu wa benki anahusika, lazima kuna collaboration ya watu wengi, lazima uchunguzi ufanyike, na kesi kama hizi lazima tuhakikishe kwamba zimeshughulikiwa na zote tunataka tuzione kwenye daftari lake. Hizi kesi za wizi wa kimtandao tu tuzijue na tuzione kwenye daftari lake. Waathirika wa kesi hizi ni wameumizwa sana, ni watu ambao wana hali ngumu sana, kwa sababu hata kwa namna ya upelelezi na ufuatiliaji wa kesi zao wanapata shida, kwa sababu si kesi ambazo zimezoeleka. Kwa hili kwenye upande huo nitaka nilizungumzie hivyo. Agizo langu kwa jeshi la polisi kupeleleza hizi kesi na tuanzishe daftari makususi na tuzijue hii kesi, ili case flow management system ya kesi hizi tu tuweze kuzifuatilia vizuri. Watu wanaumia sana, wizi ni mkubwa sana katika kwenye mtandao. Lakini eneo la pili ni lile linalozungumzia swala la uhuru wa kutoa mawazo. Kama mnavyofahamu, kwa muda sasa kumekuwa na changamoto kubwa ya matumizi yasiyo sahihi ya uhuru wa kutoa maoni, ambao uhuru huo umebainishwa katika katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 katika ibara ya 18 na 19, na ibara ya 19(2) imeweka masharti pia kwamba haki hiyo itakuwa chini ya utaratibu wa kisheria kwa lengo la kutunza usalama, amani maadili, umoja wa kitaifa. Maana yake uhuru wa mawazo una mipaka yake ambayo imewekwa kwa mujibu wa sheria ili kulinda amani, maadili na umoja wa taifa letu. Kwa muda sasa kumekuwa kuna aina ya mijadala katika jamii ambayo inaendeshwa, ambayo kimsingi ni kinyume hata na huo utaratibu uliowekwa na katiba wa uhuru wa mawazo. Kwa mfano, ibara ya 30 ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeelezea na kusisitiza umuhimu wa kuendelea kuhakikisha utekelezaji wa uhuru wa kutoa maoni sharti uzingatie sheria zilizopo. Ibara hii inaeleza kwamba, na naomba ninukuu, kwamba haki na uhuru wa binadamu ambavyo msingi yake imeorodheshwa katika katiba hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania havitatumiwa na mtu mmoja kwa maana ambayo itasababisha kuingiliwa kati au kukatizwa kwa haki na uhuru wa watu wengine au maslahi ya umma. Uhuru huu unaotumika sasa watu katika kujadili mambo mbalimbali, kusema mambo mbalimbali, umefika hatua ambayo sasa hata unatishia uhuru wa watu wengine, lakini hata unatishia maslahi ya umma. Na maslahi ya umma hapa ni amani na utulivu wa nchi yetu. Hivi sasa kuna baadhi ya watu wanatumia uhuru wao wa mawazo kwa namna ambayo kwa tafsiri yoyote inakiuka sheria na kanuni mbalimbali zinazotoa masharti ya matumizi ya uhuru huo. Matumizi ya mitandao ya simu kama vile Twitter, na sasa hivi kuna kitu inaitwa Space Conference. Watu wanajadiliana mle kwa idadi kubwa. Instagram, Facebook, WhatsApp imekuwa ni sehemu kubwa ya utoaji wa mawazo. Na haya ni maendeleo ya kisayansi, hatuwezi tukabisha. Lakini kwa mfano Space Conference, watu wanakaa kwenye bunge wanajadiliana zaidi ya 6,000, wanaweza kafika hata 10,000. Watu hao wakijadiliana wakapitisha resolution yao, wakaamua kufanya kitu, hatutabaki salama kama taifa, hatutabaki salama. Na mbaya zaidi, ukiingia kwenye huo mfumo wa mawazo wanatoa huko, kuna kashfa, kuna matusi, kuna vitu mbalimbali vinavyotokea. Imefika hatua sasa mtu anaamua kumtukana tu mtu kwenye mtandao, anamtukana au anachukua picha zake yeye au picha za watu wengine za utupu anaweka kwenye mitandao, kama vile hajui kwamba kuna sheria, kama hajui kwamba kuna watu wanaojiheshimu na nchi yetu hii ina watu wanaojiheshimu na tuna mila zetu. Lakini imefikia hatua yani hata watu wengine kumdhihaki hata mheshimiwa rais, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mwanamama. Kwa mila na desturi zetu sisi wa Afrika na wa Tanzania tunaheshimu sana wakina mama, lakini unakuta mtu anadhihaki, anampa majina ya ajabu, anaweka tu. Sasa hali hii haiwezi kukubalika. Lazima tufike mahali tutoe msingi wa sheria na maelekezo ya sheria, ili tutakapoanza kuchukua hatua wasije hawa watu wakasema wanaonewa.